Apate urithi. Lakini leo ukaondoke na package fulani, ukaondoke na nguvu fulani, ukaondoke na moto fulani, ukatoke hapa, sio yule aliyekuja. Hata kama wamekusubiria njiani, watatawanyika kabla hujafika. Hata kama wamekukalia vikao, waje wakuunganishe mahali, huo muunganiko utaharibika, maana Baba hawezi kunyamaza wakati umewekewa mtego. Hawezi kuruhusu simba wa kuangamize, hawezi kuruhusu. Sijaona mwenye yake ameachwa. In the mighty name of Jesus. Uanze kupata urithi hapo, hata kwa huduma. Kuna watu wanarithi, kuna watu wanarithi upako, kuna watu wanarithi neema, kuna watu wanarithi. My God, mtu mmoja anasema nataka roho yako. Huyo mtu alikuwa anataka kurithi, anataka urithi wa kila alichonacho baba yake, anataka urithi tena. Akasema mi nataka mara mbili, maana nataka nifanye zaidi kwa ukubwa. Akaambiwa hilo neno ni gumu, ila utaliona, utalipata ukiniona ninapoenda. Kwa hiyo lazima uwe chini sasa, ufuatilie hatua kwa hatua, uwe chini, uwe chini. Unakutana wana wa manabii, lakini unawaambia nyamazeni, ninajua. Sio kama wewe ukisikia unahubiriwa pale napo umeenda huku nako wanahubiri wewe hujajua mambo ya kiroho vile yanaenda. Kwa jina la Yesu aliyeniita kabla sijajua kuwa ni nani, akaachilie kipimo fulani leo, akaachilie gawio fulani kwa mtu, akaachilie kiasi fulani, akamimine kitu, akamimine uungu wake, akamimine nguvu zake kwa mwana, akaachilie kitu. Hakumwacha mwanaye afe kabisa, hakumwacha. Pamoja na mwana alikuwa anasema Eloi, Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini mbingu zilijibu, malaika wakaja pale. My God, haya yafanye kitu kwako leo. Kama umekubali kuwa mwana, oh Yesu afanye kitu kwako. Kama moyoni mwako unamaanisha hivyo. Unajua kuna kusema kwa mdomo na kwa moyo. Anasema watu hao wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao ni tofauti. Mioyo sasa, kama moyo wako unasema hivyo, moyoni mwako unasema hivyo, Bwana wa majeshi, yeye aliyenifanya kuwepo, aachilie kitu ndani yako, aachilie kipande fulani hata cha unabii kiachiliwe, upate urithi. Maana mtoto aliyezaliwa nyumbani mwangu, huyo ndio mrithi, huyo ndio mrithi, huyo ndio anayekuwa mwana, huyo ndio anarithi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uanze kupata mambo ya kimbingu, uanze kuona ushindi, uanze kuona ushindi. Hata matatizo hautayaona, hautayaona kwa sababu baba yako atazuia. Wewe unakuwa mwana, unaingia katika lile agano la kutokuguswa, unaingia kanasema, msiwaguse Masihi watiwa mafuta,